Ikifika saa 5 kamili bado dakika 5, ambaye hajaingia hataingia kwenye kikao changu. Huo mlango sasa ufungwe. Labda kama atakuwa ni mwandishi wa habari ndio mtafungua, sawa? Lakini kama ni yule ambaye anatakiwa kuja kwenye kikao changu hawezi kuingia tena. Huyu ni nani huyu aliyefunguliwa mlango? Nani anafungua mlango wakati nimesema mlango unafungwa? Hakuna kuingia tena kwenye kikao changu. Hakuna samani hapa. Hapana, hapana, hapana. Hapana, rudi nje. Nyinyi ni askari, mmekuwa trained. Nimesema ni saa 5, ni saa 5. Kwa hiyo I'm very sorry. Hapana, mwende nje. Wote wale ambao mmekuja, mimi nimeshaingia kwenye kikao. Mwende nje. Nyinyi ni maofisa tena wakubwa wa jeshi la magereza. Lazima tuwe na jeshi lenye nidhamu. Kwa hiyo nenda nje. Nakuheshimu sana. Mwende nje. Wote ambao mmechelewa kuingia kwenye kikao changu. Kabla sijaanza kuzungumza lolote, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi natekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kama yalivyoelekezwa kwenye ilani hii CCM, na ukurasa wa 207 ibara ya 146 taisoma kidogo. Inahusu vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ili vyombo ambavyo viko chini ya wizara hii viweze kutekeleza majukumu yake, lazima viwe na mpango kazi unaotokana na mambo ambayo chama kimeelekeza katika ukurasa wa 207. Bila kujielekeza hapo na kuwa na mpango kazi huo, tutakuwa tunafanya kazi ya mazoea ya business as usual, kwa sababu hawatajua chama kimeielekeza serikali ielekee wapi na ifanye nini. Kwa hiyo kila mkuu wa chombo aliyoko hapa namtaka nionyeshe ilani yake aliyokuja nayo ambayo aliitumia katika kutengeneza mikakati yake, kwa sababu humu imezungumzwa namna tutakavyopunguza uhalifu na namna ambavyo zimamoto watafanya majukumu yao, kila chombo. Sasa kabla hatujafika mbali, kila mkuu wa chombo anionyeshe ilani yake aliyokuja nayo, maana hapa tunakuja Kufanya kikao cha kazi. Tunaanza na jeshi la polisi. Hata ukiinua tu juu hapo nitaiona. Kama huna, nyanyua tu mkono tujue mkono hauna ilani, unaunyanyua tu. Aha. Magereza ndio hao waliochelewa. Fire brigade mkono hauna kitu. Uhamiaji mkono hauna kitu. NIDA wako wapi? Mkono hauna kitu. Sasa hii ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa, na baadaye nitakapomaliza haya, maana kikao chetu kinakuja baadaye, kikao hicho nitalazimika kukiahirisha kwa muda ili kila chombo waje humu ndani na ilani ya CCM, kwa sababu ni kikao cha kazi cha kuwa na mikakati. Niwasomee kidogo tu ili mjue kwa nini ilani hii ni muhimu kwenu. Nyinyi sio wanasiasa, lakini mnatekeleza kazi za CCM kupitia vyombo vyenu. Sasa bila kujielekeza hapo kuwa na mikakati, sasa nyie mnafanyaje kazi? Kwa mfano, ibara ya 146 inasema kipengele cha 5, na wapeni mfano. Kuendeleza, lengo kubwa hapa la hii ibara ni kuhakikisha tunadumisha amani, usalama na utulivu katika nchi. Ndio lengo letu kubwa la vyombo hivi. Tutadumishaje? Kipengele cha 5, kuendeleza na kuimarisha mpango wa ulinzi shirikishi na kuwashirikisha wadau mbalimbali nchini kutoa elimu kwa umma dhidi ya imani potofu zinazosababisha mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albino. Aidha, hatua kali na za haraka za kisheria zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kujihusisha na uhalifu wa aina hii, ujambazi na vitendo vyenye mwelekeo wa ugaidi. Nimeona niwape mfano mdogo tu, yako mambo mengi. Sasa chombo hiki kama kitabu hiki huna, kama huna, kwanza utajua tunataka kutekeleza nini. Sisi tunakuelekeza. Sasa kama huna, hamtatengeneza mpango. Tutakuwa tunafanya hizi kazi za katibu mkuu anahitaji, ni business as usual. Tutamaliza miaka 5, mnafanya tunarudi kwa wananchi, alafu wanaanza kutuhoji. Kwa hiyo baadaye nitawataka kila mmoja aende kule aje na ilani yake. Hilo lilikuwa la kwanza la chemsha bongo. Na unajua magari ya abiria ambayo huwa yanajaza kupita kiasi, kabla gari halijaanza kuondoka watu wamekanyagana, lakini likiondoka kama dakika 5 wanaanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natikisa tuanze kukaa sawa sawa. Sasa jambo ambalo niliseme hapa mbele ya wanahabari, alafu baadaye watatupisha, wataenda nje pale kuzungumza na afisa wetu wa habari ambaye ndiye msemaji wetu wa wizara hapa, atasema nao pale nje. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Jumatatu alivyomaliza kuniapisha, yako mambo yanayomkera ambayo aliniagiza niyasimamie na kuyatekeleza. Mojawapo ni la ajali za barabarani, na hasa ajali iliyotokea Mbeya. Kwa nikiwa Mbeya juzi, Niliweza kuzungumza mikakati ambayo niliona tuifanyie kazi. Lakini leo hapa ninalo jambo ambalo tunataka kuonyesha kwamba hatuna mchezo na maofisa na maaskari ambao wako kwenye vyombo hivi vya usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Pale ambapo wanazembea, pale ambapo hawafanyi kazi sawa sawa, ndio hivyo tunachukua hatua kali.